Janga la virusi vya korona limezua bwana taharuki kubwa sana hapa duniani, lakini kumekuwa kuna sheria nyingi ambazo zimewekwa bwana kutokana na virusi vya korona na usambaaji wake pia ni kwa njia rahisi sana unaweza ukapata hivi virusi vya korona. Baada ya soka kusimamishwa kutokana na mlipuko huu bwana, wanasoka huko barani Ulaya na michezo mingine tofauti tofauti waliambiwa bwana wasiweze kushevu nywele zao, kwa sababu moja kati ya sababu pia ambayo inaweza ikakufanya wewe mwanamichezo kupata maambukizi ya virusi vya korona ni kwenda saloon kushevu nywele zako. Sasa baada ya lockdown, ukichanganya kwamba wenetu hawaendi saluni kushevu nywele zao, bwana, hii ndio mionekano yao kwa sasa hivi. Klabu ya Liverpool mapema kabisa iliingia katika uwanja wake wa mazoezi, lakini tulimuona Sadio Mane akiwa na utofauti kabisa, na huo ndio muonekano wa Sadio Mane, Roberto Firmino, Georginio Wijnaldum, Jamie Vardy, Bruno Fernandes na wanasoka wengineo bwana. Baada ya kukataliwa kwenda saluni, basi hivi ndio wanavyoonekana bwana. Sadio Mane ni mmoja kati ya mtu ambaye pia ame break the internet baada ya picha yake kusambaa sana akiwa mazoezini, kwa sababu huu mwamba nywele zake bwana zimeanzia hapa. Kwa hiyo ile style yake ya kunyoa ndiyo style ambayo ilikuwa inampendezesha sana. Sasa baada ya lockdown, ukizingatia kuwa watu hawaendi saluni kutokana na mlipuko huu wa corona, basi huu ndio muonekano wa sasa hivi wa Sadio Mane. Katika watu ambao nimekutajia hapa, akiwemo pia Ashley Young, Jamie Vardy, Mohamed Salah, hebu niambie mtu gani ambaye unaona amekushtusha sana na style yake ya nywele? Lakini pia Sadio Mane alishawahi kuzungumza siku moja kwamba ile style yake ya nywele sasa hivi anafikiria kunyoa bana nywele zake zote na kubaki na kipara. Sasa kutokana na lockdown hii na watu kutoruhusiwa kushevu, je, ataweza kunyoa kipara kabisa au atabaki hivi alivyo? Lakini kuna mchezaji ambaye alionekana kuvunja sheria kwa sababu yeye aliposti picha, namzungumzia mchezaji wa klabu ya Tottenham Aurier bwana. Huyu mwamba aliposti picha akiwa yuko na rafiki yake akiwa ameenda saluni, na picha inamuonyesha akiwa ameshevu na tofauti na vile alivyokuwa awali. Kwa hiyo uongozi wa klabu ya Spurs uko tayari sasa hivi na kuna uwezekano mkubwa kabisa huyu mwamba kupata adhabu, ikiwezekana kufungiwa kutocheza soka kwa michezo ambayo imesalia kutokana na kuvunja hii sheria. Hatujafahamu mpaka sasa hivi kwamba Aurier ataruhusiwa kuingia mazoezini au uongozi wa klabu yake utaamua tamko lipi kuhusiana na huyu, lakini hiyo ndio mionekano ya hawa wachezaji kwa sasa hivi na haijulikani wataruhusiwa lini. Sasa Sadio Mane, usinyoe kipara tu mshikaji wangu. Anyway, drop your comment hapo uniambie bwana, mchezaji gani ambaye amekufurahisha katika style yake ya nywele baada ya lockdown hii na corona kuleta mambo kama haya. Mimi naitwa Eid Mula, asante za nguvu ziende kwao DSTV. Behind the camera anaitwa Mkogoti. See you next time.